Na hapa anasubiriwa ni Stephen Aziz Ki.
Anasalimiana baadhi ya mashabiki, shabiki huyo wa Yanga akisalimiana na kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Safi kabisa, jambo ambalo wengi walisubiri ni kuweza kuwaona mashabiki.
Sheni kwanza mara moja, subirini kwanza. Umesikia?
Shemeji nani sasa? Mtajie hata jina basi. Shemeji nani ajue nani ni nani? Ndivyo ambavyo na hivi ndivyo ambavyo mashabiki wa Yanga wanaondoka hapa palipo na hoteli ya Victoria Palace Hotel ambapo timu yao imefikia na wanaondoka, lakini wameahidi ya kwamba jioni atakuwepo kwenye mazoezi ya timu hiyo.
Bwana wananchi hakuna cha honeymoon na heri pia
Dickson Job huyo hapa Kazi.
wa Yanga.
Anasalimiana baadhi ya mashabiki, shabiki huyo wa Yanga akisalimiana na kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Safi kabisa, jambo ambalo wengi walisubiri ni kuweza kuwaona mashabiki.
Sheni kwanza mara moja, subirini kwanza. Umesikia?
Mtazamaji wa Walima TV, na hapa tuko jijini Mwanza, na kama unavyoona hoteli inaitwa Victoria Palace Hotel. Ni hoteli ambayo timu ya Yanga imefikia kujiandaa au kupumzika kuelekea mechi ya ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Ni hoteli ya kifahari sana na hoteli kubwa ndani ya jiji la Mwanza. Kwa hivyo ina hadhi ya kutosha kabisa ya kuweza kufikia timu ya wananchi, lakini pia mabingwa wa kihistoria. Tuko hapa na tupo kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa. Tumetoka airport, lakini pia tumefika hadi hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kilikuwepo hapa, na kama unavyoona hizi pikipiki zote unazoziona zilikuwa ziko kwenye msafara ule wa kutokea airport hadi hapa hotelini, na zilikuwa kwa ajili ya kuja kuwapokea mastaa wao na kuweza kuwaona na kupata matumaini ya kwamba mastaa wao wote wamefika kwa ajili ya kupambania alama tatu dhidi ya Pamba Jiji Football Club, mchezo utakaopigwa tarehe 28 Ijumaa ya mwezi huu wa pili mwaka 2025. Ehe. Na kama unavyoona mashabiki wanaonekana kwa mbali wakiendelea kuwasubiria mastaa wao wengine ambao bado hawajafika. Lakini kubwa zaidi ambayo ime make story kubwa ni Aziz Ki kuimbwa na mashabiki wa timu hii kwamba Aziz Ki yuko wapi, hatujamuona Aziz Ki. Lakini pia sio kuisha tu kuzungumza jina la Aziz Ki, basi wakaanza Kuimba wanamhitaji bwana shemeji. Chuma hii inaitwa Katarama Luxury. Hii pikipiki bwana, lakini zote hizi ni kwa ajili tu ya Yanga Afrika. Timu ya wananchi, timu kubwa, kwa hiyo lazima itakuwa na story kubwa kwenye jamii. Kwa hiyo hii ndio maana halisi ya timu ya wananchi kama unavyojua.